Sasa kote huko uliko umepita, nadhani huo kuwa kaka mkuu ni swala kuchaguliwa, si ndio?
Yeah.
Lakini pia kuwa rais wa chuo nako pia ni kuchaguliwa. Kuna vitu ambavyo vinakuwaga viwili nadhani kwenye masuala ya uongozi, yani kuna viongozi wanachaguliwa na kuna viongozi wanateuliwa. Wewe taswira yako waga ni uongozi upi ambao waga unaukubali? Yani ukiachana na hizi kwamba kuchaguliwa, yani kuna uongozi ambao kuna mtu anasema mimi bora niteuliwe kuliko nianze kugombea na nini. Sasa wewe uongozi upi ambao unaonaga ukiteuliwa au ukichaguliwa, wapi utafanya kazi kwa weledi sana?
Okay. Kimsingi mimi niseme tu napenda uongozi. Kwa hiyo niteuliwe, nichaguliwe, ila tu yani kikubwa pale ambako nimechaguliwa au kuteuliwa, moyo wangu unapenda kufanya kazi pale. Maana sio kila sehemu mimi naweza nikapewa kuongoza nikakubali. Yaani lazima sehemu niwe moyo wangu umelizika. Kwa hata nikiteuliwa nikachaguliwa ni sawa. Japo sijawahi kuteuliwa.
Kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu wengi sana wanakuaga nguvu inakuaga inapungua, unajua mtu akiwa ameteuliwa.
Mm.
Yani kwa mfano rais wa chuo, tungesema rais wa chuo anakuwa anateuliwa na ile cabinet ya chuo na nini. Kwa hiyo huku wanafunzi wanaweza kufanya labda kama anafanya vitu kwa ajili ya wale waliomteua na nini, lakini mtu akiwa amechaguliwa manake unakuwa na nguvu ya kuwaongoza watu kwa sababu watu ndo wamekupa dhamana.
Yeah.
Kwa hiyo yani moyo wako unakuwa ni mkubwa kwa wale watu ambao wamekuchagua kuliko wale ambao labda tuseme ni
Nakupa zamani.
Hapo nimekuelewa.
organization ya pale ambapo unafanya kazi.
Nimekuelewa. Yaani of course swali lako nimelielewa. Uongozi wa kuchagua ni mzuri zaidi. Yaani nikichukulia mfano mimi wakati napiga kampeni zangu pale Deka, ukipima mzani vitu nilivyokuwa naviongea kipindi cha kampeni ili nipite.
Aha. Wanakusikia wanaleka kwamba
Wanasikiza radio?
Kuna namna vinanikaba, yani kuna vitu siwezi nikafanya, lakini kuna vitu siwezi nikaacha kufanya kwa sababu tu ya vile ambavyo nilifanya nini, niliahidi.
Okay.
Tena mimi nilikuwa nimeandika hadi ilani, ninayo ilani yangu ambayo
Okay.
Kabisa.
yep, na watu wanayo. Kwa hiyo watu wanafuatisha mle ambako nilikuwa naongea. Kwa hiyo yes.
Ulisema utafanya hiki, kiko wapi?
Yeah. Kwa hiyo yani uongozi wa kuchaguliwa ni mzuri sana, ni mzuri, unakukaba.
Sawa sawa.